Mimi naitwa Sefu Juma. Upande wa mama ni mjukuu, mimi namuita mjukuu wangu mama yake. Mimi naitwa Sefu Juma Sefu, ni mkazi wa Mlimani. Nimekuja kutokana na tukio la huyu mjukuu wetu, kitendo alichofanyiwa kwa kweli kimesikitisha sana, na tunaomba serikali ya Mama Samia iangalie kutenda haki ili hata familia irizike na haya mambo yaliyotokea. Kwamba mzazi anadai kwamba mtoto wake alikuwa na tatizo la akili, lakini mtu mwenye akili ambaye hawezi kufanya matukio, akafanya usafi, akafua nguo za marehemu, akasafisha, akapiga deki, akachukua, akatia kwenye ndoo. Sasa tunataka tuombe jeshi la polisi tujue alikuwa anataka kuupeleka wapi, kwa sababu sasa hivi imeshaingia imani za kishirikina. Kwa hiyo tunaomba serikali iliangalie jambo hili kwa macho mawili, sababu tunaona kama vile tunaanza kuyumbishwa. Unaona maneno wanayozungumza mzee na wanaume wanaozungumza nani, tunaona kama kuna kitu katikati. Sasa tunaomba serikali yetu tukufu ya Mama Samia iliangalie jambo hili kwa macho mawili ili tatizo kama hili lisiendelee tena. Tumesikitika sana kitendo cha mtoto mdogo kama yule kuchinjwa kama kuku na kutenganisha kichwa na mikono kuchukua kuweka kwenye ndoo. Utasema huyu mtu ni mwenda wazimu? Mwenda wazimu hawezi kufanya kitu cha hivyo, kwa sababu mwenda wazimu anafanya na kuondoka. Lakini huyo alidiriki kufanya vitu vyake hivyo. Na tukio limetokea toka mchana. Sisi upande wa wanawake kuja kupata habari, tumekuja kupata habari usiku saa 3 kwamba kuna mtoto kachinjwa. Sasa kachinjwa kwenye mazingira gani? Sasa tunaomba jeshi hili tukufu na rais yako na serikali yetu tukufu itusaidie ili jambo litendewe haki, hata mbele ya haki kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye atakwenda kuamua.
Kabla mashaka yenu makubwa yapo wapi hasa ukihusisha familia iliyokuwa ikikaa na mtoto?
Sisi wasiwasi wetu kama mambo ya kishirikina huku ni Arusha bwana. Mambo ya kishirikina yamekuwa mengi sana, watoto kuchukuliwa kupelekwa kwenye machimbo ni na nini. Hata tumeambiwa kama mtumia mwezi mmoja wa nyuma alikuwepo huko kwenye machimbo, na mpaka amerudi kuja kumtendea kitendo mtoto wake mwenyewe. Hapo tunashindwa kuelewa kuna nini.
Na familia inajihusisha na masuala ya machimbo?
Sisi tunasikia tu dada yake ndo ana mashimo huko, au kama anakwenda kuchimba yeye mwenyewe huwezi kujua.
Kabla ya hapo, kwa nini mwanao hakuishi na huyu mwanaume na mtoto wako akawa sasa anaishi kwa
huyu mjukuu wetu? Alikuwa anaishi naye kwanza. Ishatokea tukio kwanza, alishagombana, akamkata na kisu. Baada ya kumkata na kisu akamfanyia na mambo ya kinyama kwenye uchi, akaweka pilipili. Wazazi wake wakaja wakayazungumza, na wanawake wameyazungumza kwamba usipende kumfunga, atakwenda kufungwa nini na nini, yakaisha. Lakini mtoto alikataa kurudi tena kule, na aliondoka na mjukuu akaja kukaa kwa bibi yake hapo, wamekaa naye. Mama wa mwanaume akawa anakuja kumwangalia, akawa anamuomba na yeye akakae naye. Basi anamchukua anakwenda kukaa naye, anarudi, mama huyu bibi akimkumbuka anaenda kumchukua anamleta. Sasa ikawa kama vile wanalea wote, lakini tukio lilotokea limetushangaza. Mama bibi wa mtoto alikuweko nyumbani, lakini alikuwa na safari, akaondoka. Mtoto yule ni miaka 3, kiasi ambacho hawezi kusumbua kuhusu kula, kutembea wala nini, lakini alimwacha. Katika kumwacha mazingira hayo mpaka limetokea tukio hili, ina maana yeye kama alikuwa anajua analala, kwa nini asiondoke naye? Akienda naye ili siku ya pili arudi naye, kwa sababu yeye ni bibi. Sasa hapo ndio tunataka tupate ukweli uko wapi.
Kwa tabia za mtuhumiwa ni katili.
Mimi sijamuelewa vizuri, anayejua ni Mungu, kwa sababu kila mtu unaweza kumuona kwa sura ni mtu, lakini rohoni ni mnyama. Kitendo alichomfanyia binti yetu alimkata na sime, mpaka leo ana alama huyo dada mkononi, unaona.
Sehemu gani?
Baada ya kupiga pale, yule mtoto akarudi nyumbani akakaa na arabia alikuwa nayo, na akaenda paka kuna nia, ukibidi wazazi wa mwanaume wakaja wakaanza kuzungumza na mama wa mwanamke huyo kwamba asiende polisi, wayamalize vizuri tu basi, sababu akiendelea atamfunga kwa sababu wameshakaa pamoja. Lakini mwanamke alikataa mpaka tukio limetokea hayuko naye.
Na labda mmezungumza kufahamu.
Sisi tunawaangalia kwanza, ndio maana tumeweza kuchukua sheria kwenye vyombo vya habari vitusaidie kupeperusha ili dunia ielewe. Watakapoelewa wengi, basi misaada tutakayopata sisi kutoka wanasheria hapo, tunajua sheria, tutafuatilia na tutajua mwisho wake.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.